Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Ike tujenge Mulenge, mjenge Mulenge inahitaji kujengewa kikamilifu, iwe Mulenge mzuri kama mnavyoiona ingali na maisha ile ya traditionnel. Mji ya Mulenge ina vijiji munane. Kuna wale wa ngambo ya chini kwenye kuwa maimbu zaidi, wao wanasumbuliwa na malaria sana, na wanafika hapa watoto wakikauka madamu na watu wazima wakishikwa na malaria. Na kuna hii parti yenyewe unaona ya yulu huku kwenye unaona ike tujenge Mulenge, mjenge Mulenge inahitaji kujengewa kikamilifu, iwe Mulenge mzuri kama mnavyoiona ingali na maisha ile ya traditionnel.
Naam, jambo mzee.
Jambo sana mhariri.
Ndio, huenda ujipresent kwa wapenzi watazamaji wa Kibenge TV ili wakufahamu zaidi.
Asante sana. Mie kwa majina naitwa kwa jina la Alebwe Tawimbi Crispin.
Ndio, hapa tupo hospitalini ila hatufahamu ni hospitali gani na huenda ndio hospitali kubwa hapa Mulenge au ni hospitali ambayo ni ya kawaida.
Asante sana mhariri. Hapa tuko kwenye hospitali kuna kazi mbili, kuna soins primaire na soins secondaire. Hapa kwenye tunaikalia ni soins primaire na ile nyumba yenyewe unaona pale mbele ni ya secondaire.
Na hii ndio hospitali kubwa kabisa hapa Mulenge au kuna nyingine ambazo ni kubwa zaidi ya hii?
Ndio. Hii ndo hospitali kubwa ya Mulenge na hii centre de sante, hakuna centre de sante ingine kwenye mji wa Mulenge. Mji wa Mulenge uko composé na vijiji munane na wote wanafika hapa, na tuko na poste de sante mbili zenye tunafahamu. Kuko poste de sante ya Kihinga na poste de sante ya Mashuba yenye bientôt tutaifanya kuwa centre de sante apare kufatana na gisi population iko.
Eske hapa kuna gari ambazo zinashughulika na swala nzima la kwenda kusaidia baadhi ya wale ambao ni magonjwa mautiuti? Mfano kuna mama ambaye ana ujauzito ndo ameshashikwa na uchungu mfano, au kuna mtu ambaye ameanguka ghafla, sasa kwa hiyo anataka kidogo osekuru. Eske panakuwa na zile gari za ambulance kwenda kumchukua mgonjwa ili aje kwa ufasta hapa?
Aksanti muhariri kwa kuuliza swali hilo. Hapa tuko na shida kabambi katika aire de sante hii ikwemo barabara hii yenye mliona inapita kabisa, haina shida, lakini hatuna gari. Tukipata shida tunaitisha gari ku zone de sante, hospitali kubwa ya Lemera wanafika nayo, inakuwa bei sana, bei sana. Tunajitahidi kwa kudeplace bagonjwa, kuwatoa kwenye banagonjwa banafika hapa, tunawabeba kwa vichwa.
Kabisa. Huenda kwa upande wa mahusiano ya nyinyi waganga na wagonjwa, kunakuwa na mahusiano gani hasa katika swala nzima la matibabu? Mahusiano ya nyinyi waganga kwa wagonjwa, kunakuwa na mahusiano gani pale katika swala nzima la matibabu?
Hapa kuna mahusiano mazuri sie na wagonjwa tunahusiana mzuri. Kama kuko tatizo tunaitisha wale wasaji wa mgini, tunaongea pamoja na tunatatua shida. Dernièrement kulikuwa shida na tukaona gisi wagonjwa hawawasili tena kihalali, tukawaitisha tukapunguza bei, tukashusha ku centre de sante, tukashusha ku centre hospitalier nao wakashusha, na inatuma wagonjwa wanafika kabisa bila shida.
Yaani kufatana na maisha ambayo yako hapa Mulenge, mkoa ni afadhali kidogo mshushe bei, si ndio hivyo?
Ndiyo, maisha ni ya shida. Unaona Mulenge gisi, unaona tuko na kazi moja ya kuingiza pesa, ulimaji, na saa zimoya unakuta atmosfere inakuya mbaya, swate mvule na nyeshe ya mingi inatuharibishia, swate jua linakuwa kali linatuharibishia.
Ndio. Na mpenzi mtazamaji, nadhani bado uko pamoja na sisi hapa ni Mulenge, na ukisema utizame hapa tuko na Ite ambaye ndo mganga mkuu kabisa kwenye hospitali kuu ya hapa Mulenge, na huenda mganga, tufahamu kitu kimoja katika swala nzima la maradhi ambayo yanakumba sana baadhi ya watu ambao ni wakaaji hapa Mulenge, ni yapi hasa?
Asante sana muhariri. Hii kama nilivyokueleza, mji ya Mulenge ina vijiji munane. Kuna wale wa ngambo ya chini kwenye kuwa maimbu zaidi, Wao wanasumbuliwa na malaria sana, na wanafika hapa watoto wakikauka madamu na watu wazima wakishikwa na malaria. Na kuna hii parti yenyewe unaona ya yulu huku kwenye unaona nako kuko malaria, lakini sio zaidi sana. Tunakuwa na magonjwa mengine, magonjwa ya ira ya kukohoa, tunakuwa na magonjwa ya kukohoa, tunakuwa na magonjwa ya kuhara, tunakuwa na magonjwa mengine kwa watoto hizo zaidi na zinasumbua sana hapa.
Na wanaosumbuliwa hasa ni watoto.
Ndio, watoto wanasumbuliwa na wamama wajawazito nao wanasumbuliwa sana.
Vipi kwa upande wa misaada? Maana miseketera kidogo ndio inakuwa inasaidia kwa kuepusha kidogo mambo ya malaria. Vipi ampati hiyo misaada ya machandarua?
Ndio, katika mwaka huu tulipata tena msaada tunaopata kila miaka 5 tulipata, na wakati tunagabula machandarua kwenye population yetu malaria inapunguka kidogo. Na kama dawa inapunguka mwa zile chandarua tunaanza ona, na wale wamoja wenyewe wajui kuitumikisha, warele communautaire wanapita wanawaonyesha onyesha, na kama hawaitiki wanakumbwa na malaria hivyo.
Kwa upande wa waganga, huenda kunaweza kuwa na matatizo baadhi ambayo kidogo mnayapitia hapa, na huenda mnaweza kuwa na besoin yafahamike hata nje ya Mulenge. Yaani watu ambao wanaishi Mulenge wafahamu matatizo ambayo waganga wenye hospitali kuu wanayoyapitia ni yapi hasa?
Ndiyo mhariri, kama unavyoona, unaona nyumba hazitoshelezi, tuko na nyumba kidogo sana. Tulijaribu kujenga kwa msaada wetu, kwa nguvu zetu, tukajenga hizi nyumba mbili zenyewe unaona, moya hapa na ingine ya centre de sante iko pale, zikatushinda kumaliza kwa kukosa gisi ya kuzimaliza. Ona gisi tunasumbuka humu, kanyumba kidogo akarepondre tena kubezo ya population yenye tuko nayo, na ndo maana unaweza kuta swati tunatia watoto na watu wakubwa fasi moja juu ya kukosa fasi ya kuwatia.
Ndio. Huenda kwa kumalizia unaweza kuwa na ujumbe gani kwa kila raia mkongomani ambaye huenda anaweza akasikia video hii na kusikia maneno ambayo unayazungumza? Unaweza kuwa na message gani au ujumbe gani ambao unaweza kutaka kidogo uwafikie?
Ndiyo mhariri, tuko na ujumbe, ujumbe ni mingi. Mbele tutawaonyesha wakuu wa serikali kama tulifanya kazi hii kwa nguvu zetu, haikukuwa kazi yetu. Wafike watusaidie, watumalizie nyumba hii. Na la pili, hatuna ambulance. Kutoka hapa mpaka Lemera ni zaidi ya kilomita 34. Kama shida inakuwa yenye tunashindwa nayo na ile yenye haitaenda kupikipiki inatusumbua sana. Serikali itutafutie ambulance, itutilie ambulance hapa kwa kwenda kamata wagonjwa kwenye vijiji vyetu na kuwasukuma kwenye hospitali kubwa ya reference ya Lemera.
Kwa upande wa msaada kwa watu ambao ni wa ressortissants kutoka hapa kwenye hichi kijiji ambacho ni kijiji cha Mulenge, ambapo kidogo wanaishi nje ya Kongo, nje ya Afrika, nje ya Mulenge huenda. Mfano tunaweza kumuona kijana wenu ambaye ni mtoto wenu hapa nyumbani anaitwa Bonfils Nashale akishirikiana na viongozi wake wenzake ambao ni vijana vile vile wapambanaji wa ressortissants vile vile kutoka hapa Mulenge. Unaweza kuwa na ujumbe gani kidogo wa kuwaambia nao, huenda kwa kile ambacho watakisikia kutoka kwako wewe wanaweza wakatenda kwa wepesi?
Ndiyo, swali nzuri hilo lenye nasema bwana mhariri. Kwa wale wa vijana wetu wenyewe walitoka katika mji huu, ujumbe kamili na waambia wafike, wakumbuke kwenye walitoka na wafanye mbinu zote tujenge Mulenge ya maendeleo, isiwe Mulenge ya kutamuka tamuka. Kila anayefanya anayesikia habari wafike, tujenge Mulenge. Mulenge inahitaji kujengewa kikamilifu, iwe Mulenge mzuri kama mnavyoiona ingali na maisha ile ya traditionnel. Tujenge nyumba za kisasa na sie tuko na haja ya hivyo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.